Ni kwamba kuna tukio la ajali ya basi ambalo linaitwa Super Shem, ilikuwa ikitoka Mbeya kuja jijini Mwanza, na majira ya saa 12 alfajiri leo imepata ajali katika kijiji cha Hungumalwa ambapo watu 11 wamefariki dunia na majeruhi kadhaa hivi sasa wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Misungwi na vile vile katika hospitali ya rufaa ya Bugando. Na tunapozungumza habari hii kwa sasa hivi tuko njiani tukielekea kule katika eneo la tukio pamoja na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ambaye anakwenda katika eneo la tukio katika kijiji cha Hungumalwa umbali wa zaidi ya kilomita 80 hivi kutoka jijini Mwanza, kaskazini mwa mkoa wa Mwanza.
Chanzo cha ajali hiyo imefahamika ni nini?
Chanzo hasa cha ajali hii mpaka sasa hivi hakijaweza kufahamika, pengine labda ni basi lilishindwa kuhimili mwendokasi iliyokuwa nao na kuhama barabara ama ni vipi, lakini mengi zaidi tutawajuza kadri tutakapokuwa tumefika katika eneo la tukio ili kuweza kujua ni nini kilichokuwa chanzo cha ajali na idadi ya majeruhi ambao mpaka sasa wamekwisha patikana.
Miili ya watu hao 11 ambao wametuambia kwamba wamefariki dunia katika ajali hiyo imeshatolewa katika eneo la tukio, ama taarifa zinaeleza nini kuhusiana na swala hilo?
Taarifa zaidi kuhusiana na hilo, nafikiri taarifa itakuwa miili marehemu itakuwa imeshatolewa na kuhifadhiwa katika pengine hospitali mbalimbali za mkoa wa Mwanza, ikiwemo hospitali ya wilaya ya Misungwi na hospitali ya rufaa ya Bugando, lakini kwa sasa hatujapata uhakika zaidi, ila pale tutakapokuwa tumefika katika eneo la tukio rasmi na uongozi wa serikali mkoa wa Mwanza ndio atakapojua kwamba tukio hili labda limekaa katika namna gani. Lakini kwa ujumla miili toka tukio limetokea alfajiri mpaka sasa hivi nina hakika kabisa miili itakuwa imetolewa katika eneo la tukio na kwenda kuipeleka katika kitengo cha hospitali ya mkoa ama Bugando au katika hospitali ya Misungwi kutegemea na upatikanaji wa majokofu ya kuhifadhia miili ya marehemu.
Wakati mpo njiani mkiwa mnaelekea sasa katika eneo la tukio, jeshi la polisi ama viongozi katika mkoa huo wa Mwanza wametoa taarifa kueleza hali za majeruhi ilivyo?
Kwa mujibu wa diwani wa kata ya Hungumalwa ambao tumezungumza naye hivi punde kwa njia ya simu, Shija Marando, inasemekana kwamba majeruhi bado walikuwa wanaendelea kutambuliwa na hali zao kwa kweli sio nzuri, kwa sababu inasemekana kwamba ni wengi ambao watakuwa ni majeruhi kutokana na hali ya tukio lenyewe ilivyokuwa, lakini mpaka atakapokuwa Farihia atakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kueleza hali za majeruhi zikoje, lakini kwa sasa ni mapema sana kuzungumzia majeruhi wameumia kiasi gani.
Abel Makubi, kwa sasa ni kuache wakati mnaelekea katika eneo la tukio. Pindi utakapofika, kama kuna taarifa zaidi utatufahamisha, tuwajuze wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji.
Basi hakuna shaka Farihia Media tutawasiliana nikifika katika eneo la